Nachelewa, naenda kwa wifi yako.
Wachelewa wapi? Wachelewa wapi kakangu?
Naenda kwa wifi yako, kaniita huko amba mwenzi.
Enda kwa wifi yangu hali yote ni wa huzuni kakangu. Eh? Mimi nilikwambiaje kuhusu mkoba? Eh? Una mkoba jua utaniacha mimi.
Mkoba huwezi kuacha dada yangu, nakwambia mimi nakupigania wewe tu mkoba. Niko na wewe kidete. Siwezi kubali uende kwa wale. Lakini dada yangu, mbona hutakuniamini mimi?
Sikuwa sikuamini eh? Wajua mimi ndo nilikuwa nikiagua na marehemu baba. Ama hujui wewe eh?
Nalijua hilo, nalijua mdogo wangu.
Alafu isitoshe mimi na wewe tu watu moja, ambaye baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Tujaribu kunielewa. Na sasa kufikia sasa baba nkwenda eh?
Nalijua hilo mdogo wangu.
Na mimi nakwambiaje kakangu? Mimi ninachotaka kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote, lazima mkoba tuutie mkononi.
Ndio ninavyokuambia mimi mkoba utaupata, nimesimama kidete, mimi na wewe tutaufaitia mkoba tuupate. Siwezi kubali uende kwa wale.
Kakaangu mkoba.
Unapotoa mguu natia mguu. Sijui anielewa dadangu.
Nakuelewa, lakini mkoba nikipata mimi ndio upata wewe kaka.
Mkweli, lakini muda mwenzio. Kaniita jamani, wataka niachwe mimi?
Sasa uachwe vipi kakaangu? Lakini ilikuwa fa tuzungumze ino issue muhimu.
Mimi naenda bana, tutakuja tutaongea vizuri kuhusu mambo. Mkoba wako, tatizo liko wapi?
Kakaangu usiniangushe mimi, ninachotaka ni huo mkoba, si wajua tena.
Siwezi kwa dada yangu, mimi siwezi kuangusha, niko na wewe moja kwa moja. Yaani ukitoa guu natia guu.
Mkoba nikiupata mimi ndio upata wewe.
Mkweli, lakini muda mwenzio, nataka wahi kwa wifi yako.
Yaani ino huzuni ino yote bado afikiria vipi tu eh?
Amba nalilia penzi langu mwenzio.
Sawa nenda, lakini hichi kiguu hichi ilikuwa ni cha kwako. Nilikuwa nasema kakaangu tuje tushauriane kuhusu mkoba. Kama ameenda kwa wifi wewe nenda, mimi nakusubiri.
Sasa mimi nikitoka kwa wifi yako, inshallah tutakuja tukae vizuri tuongee kuhusu. Mimi siwezi kubali ukaenda na hao.
Hey, kaka mkoba.
Mimi nakujua vizuri dadangu.
Kakaangu mkoba.
Aya, acha mwanangu, mimi niwahi nikamalize mambo haya ya eda
Kwani kuja maliza ida mama?
bado, lakini nasisitiza kama mganga alivyosema, usikosee masharti.
Ndio.
Aya, sawa mwanangu, acha mimi niwahi.
Ah, sawa.
Sawa mpenzi.
Niambie. Jambo.
Zako kutoka.
Njema, lakini du, mimi hata ninachanganyikiwa hapa.
Unachanganyikiwa nini mpenzi?
Si ule mkoba. Si unajua dada yangu ndo alirithishwa ule mkoba, lakini nashangaa wale wanaung'ang'ania, yani huko nyumbani kimewaka kivumbi.
Kama mkoba wa dadako si ataupata tu.
Wanashindana nao, sijui anielewa, yani mimi sijui hata mfanyeje, sijui mfanye, ninakorogeka kabisa.
Usijali mpenzi. Kama mkoba wa dadako na kama yujua kila kitu, mkoba ataupata mpenzi.
Kweli.
Kweli naye.
Sasa mimi nitasimama kidete ule mkoba uwe kwa dada yangu. Siwezi kubali.
Sawa mpenzi, wewe simama kidete, mkoba wangu ataupata tu, Mungu yupo.
Rahisi rahisi. Ule mkoba ufai kwenda huko, ule mkoba ni ukae nyumbani, sababu dada yangu ndo ule mkoba wake, unafaa kwenda kwa dada yangu. Nami basi nitasimama kidete paka mkoba uwe nyumbani.
Sawa basi piganieni.
Sawa, maana mimi siwezi kubali ukaenda kwa wale watu wengine. Unajua, lakini baba alikuwa ni kila akikae maneno yake mkuwa mkoba uende kwa dada yangu, na alinishauri sana hiyo. Mimi siwezi kubali ukaenda kwa wale.
Sawa, utaenda tu. Kama ni mkoba wenu, wenu, na kama wao wataupata, Mwenyezi Mungu ndiye aliyopanga. Si wajua?
Ndio kweli, nakushukuru kwa maisha yako mpenzi wangu.
Asante.
Una hata haya kinachokuangusha nini mwanaume wewe? Kwa mganga.
Wewe niwezi lolote.
Sikuwezi lolote ungefika kwa mganga wewe.
Huwezi nitisha.
Nitakutisha. Yaani mwanaume mzima ukwenda kwa mganga wewe. Ushajua uniwezi ndio maana ufika kwa mganga.
Au niwezi?
Kwa taarifa yako mkoba nitaupata mimi.
Mimi ndo bongwe hapa.
Huko uliko mimi ndo nishatoka.
Dume kabisa gamba.
Muangalie vile. Unataka kushindana na mtoto wa kike wewe.
Huwezi nifanya chochote.
Eti siwezi kupata chochote huko uliko ndo niliko mimi.
Wewe huwezi nifanya chochote.
Ulikotoka ndo nishafika mimi kitambo. Kama ni mkoba nitaupata.
Chunga.
Wewe mwenyewe ulijua nyota yangu iko juu ndio maana ukaenda kwa uganga.
Chunga.
Kama ni mkoba nakwambia nitaupata mimi na mkoba utaurithi, ushanichagua tayari.
Wewe huwezi niambia lolote.
Wasiwasi wenu tu. Wewe siwezi kuambia kipi wewe. Wewe ndio usinitishe wewe.
Wewe dada wewe.
Nakwambia usinitishe.
Wewe dada wewe.
Nakwambia udugu tutaukata, sitaki kujua kaka yangu wala nini, lakini mkoba nitaupata.
Nitakuonyesha usiku.
Si nyamie mwanaume gani wewe unaenda kwa mganga wewe?
Mimi ndo dume bongwe, mimi ndo dume.
Hebu kwenda mie.
Wewe usiniambia chochote.
Nakwambia mkoba nitaupata.
Sonwabile siyathandana
Basi shoga yangu ndio hivyo. Najua mume wangu kweli ameniacha sasa, sina hata mtoto, sina mtu yoyote. Na ile nyumba mimi siwezi ishi pale. Maana kuna wale wake zake wakubwa.
Nakuelewa shoga yangu, lakini ni lazima mimi nikusaidie kuupata mkoba.
Sasa shosti yangu ajue kama yule shemu wangu siku za kuondoka, nitakana zake mjini kwa mke wake. Sasa mimi nikamwambiaje, kwa vile mimi sina mahali pa kuishi pale, basi nichukue tuende sote. Nakwambia nikataa yule mwanamume wewe.
Kivipi akatae na yule shemegi yako?
Sasa hata haizi sababu kuna mke wake huko.
Kivipi? Kwani mke
Mimi ngoma ni yule, namchukia yule mwanamume mimi. Sitaki hata kumuona.
sitafanyaje?
Hata sijui shoga yangu, lakini chukua ile mkoba.
Lakini mimi nina wazo.
Niambie shoga.
Nitakupeleka kwa mtu ambaye yani nikikupeleka kwake, kivyovyote utafanikiwa na mkoba utaupata.
Kweli.
Kweli rafiki, kweli shosta.
Maana mimi nautaka, yani kini kivyovyote mimi nautaka.
Ni nikupeleke ukafanikiwe. Najua ukipata wewe, pia mimi ninapata.
Kabisa. Sasa basi utanipeleka lini?
Kesho naenda kwa shangazi yangu ni mgonjwa. Walai, alafu kesho kutwa nafua.
Basi Jumatano.
Nitakupeleka Jumatano, Jumatano.
Saa ngapi basi?
Saa 8 8 hivi.
Uone kama jioni sana hiyo.
Sasa jioni ndio mida yenyewe hiyo.
Asubuhi. Sasa basi hata basi mkoa tofauti maana huko sitaki kuangia kizaazaa huko kama naondoka.
Kwa heri shosti.
Haya, kwa hiyo tuonane Jumatano.
Haya, tuonana.
Kaka, mimi nilikwambia. Tena nilikwambia sana, eh?
Uliniambia nini?
Ni lazima mkoba wa kwangu.
Uliniambia nini? Lazima uwe kwangu.
Kwa nini? Eh?
Mimi ndo kila kitu. Nilikuwa na baba kilingeni huko.
Eti ulikuwa na baba kilingeni, usahau ulivyomuuguza baba mimi.
Nani?
Baba nilimuuguza mpaka alipo.
Sikukuona.
Kwa taarifa yako sasa acha nikwambie.
Hata dakika za mwisho za baba sikuona.
Hey, nakwambia ni lazima mkoba utakuwa kwangu.
Hapana.
Nitauchukua mkoba.
Hapana.
Utake usitake. Nataka lende huku nirudi huku, mkoba nitatua.
Mimi ndo nitauchukua.
Tuone sasa. Kama baba wewe ulimuuguza mpaka akafa akakabidhi mkoba, ndio nitakuachia. Lakini kama ni hivi hivi, mkoba lazima nitautoa.
Mimi ndo kidume hapa mtaani. Huwezi niambia lolote.
Sasa kama wewe kidume.
Au nitishi.
Oh!
Huwezi niambia lolote.
Hey, sasa ndo napata picha.
Nani?
Kweli kaka wa kambo sio kaka. Naomba unisikize vizuri.
Wewe?
Wewe nini? Utafanya nini?
We?
Wewe ni nani hasa?
Mimi?
Nani nini?
Huwezi chukua mkoba wewe.
Kwa nini?
Huwezi.
Wachekesha sana. Nilikaa na baba alipokuwa mzima, mimi nilimuuguza.
Huwezi pata lolote.
Na kwa taarifa yako nikakaa naye hospitali mpaka akafa.
Wewe acha uongo.
Nini?
Mimi nilikuwa na baba mpaka dakika za mwisho.
Eti ulikuwa na baba dakika za mwisho.
Sikukuona.
Mbona kukukabidhi wewe mkoba?
Mkoba anafaa kuchukua mimi.
Sasa tushindane.
Hakuna.
Tushindane.
Huwezi upata.
Nitautwaa.
Utwai.
Angalilia. Labda kayo sio baba yangu.
Angalia pia wewe.
Na labda kayo mimi si mtoto wake alionikabidhi.
Mkoba wangu mimi.
Kwa taarifa yako.
We.
Weweka.
Uko hata na baba kilingeni wewe. Utaniambia nini?
Wasema nini?
We.
Wasema nini? Mtoto wewe wazaliwa na kuona hujachukua mkoba.
Nitakutibua. Wewe wewe nitaku.
Wewe.